Opportunity, tuna fursa sawa na tuna muda sawa. Kinacholeta tofauti ni uwekezaji tunaofanya ndani ya huo muda. Hakuna mtu aliyezaliwa masikini aliyeandikiwa lazima afe masikini. Tofauti ni matumizi ya muda na talanta. Time plus talent is equal treasure. Talanta jumulisha muda ni sawasawa na mali. Na mali hiyo maana yake tunakula, tunakunywa, tunavaa, tunafanya hiki, anapata maisha. Kwa hiyo matumizi ya muda ndicho kinachotutofautisha. Hiki ndicho kinachozungumzwa pale. Sasa kwenye muda, Daudi aliandika neno hili kwenye Zaburi 90 na ile aya 12. Zaburi 90 na ile aya 12, kwa sababu ya matumizi ya muda. Na ndio tu eneo maalum ambalo pia kila mtu amepewa, lakini pia haliwezi kukopeshwa wala kukopa. Hakuna anayeweza kuukopa muda alafu baadaye aurudishe. Hayupo, haijawahi tokea. Ndio maana mtu akifikia uzee ataishia kutamani, ningelikuwa kijana sahihi ningelifanya hivi. Hawezi kurudi. Hii siku ya leo imepita, hairudishwi ng'o. Mimi siwezi kuirudisha na wewe huwezi kuirudisha. Yaani ni tumepewa wote sawa, lakini hayupo aliye na udhibiti wa muda. Hayupo. Hayupo mwenye udhibiti wa muda. Kwa hiyo muda uko pale, hakuna mtaalamu wala mdhibiti muda wala mtawala wa muda. Ukiweza hivyo, manake unaweza kuhold solar system. Unaweza kuzuia mfumo wa jua. Jua lisiende, nyota zisiende, sayari zisiende. Ukiweza kusimamisha muda, basi una uwezo huo. Na ni Mungu tu ndiye aliwahi kufanya siku moja kwenye kupona kwa Hezekia. Alipozuia, sio tu kuzuia, alirudisha nyuma madaraja 10.